Ndiye anaenda kupiga penalti ile.
Mpango wa kocha mkuu wa Simba Sports Club Robertinho ulikuwa ni mzuri sana kwa kuanza kujilinda, baadaye ndiyo kushambulia.
Mwamuzi ameruhusu. Pape amecheza Aishi Manula.
Alianza na viungo watatu wenye asili ya kuzuia kwa maana Sadio Kanouté, Mzamiru Yassin pamoja na Sawadogo.
Aishi Salum.
Kwenye mpango wao ulifanikiwa, tatizo lilikuwa wanapokuwa na mpira walipoteza pasi kirahisi mno, na wakati wanaunda mashambulizi wanakuwa na idadi ndogo zaidi ya wachezaji, yani katika eneo la mbele. Kuna nyakati Horoya walikuwa wakishambulia kutumia turnovers, hasa zile first half. Walipata nafasi nyingi sana zilizowapa open space. Waliitumia mipira iliyokufa kama plan B, kwa maana set pieces. Simba walikuwa wanawaachia Horoya muda mwingi wacheze mipira ya juu, hatari kwao sana hii. Ndio goli la kwanza likapatikana kwa upande wa Horoya. Robertinho nini alikibadilisha? Kipindi cha pili Simba walibadilika au walibadili shape yao baada ya kuingia kwa Boko pamoja na Fir na Kibu na kuwa kwenye shape ya 4-3-3, back four, Chama, Mzamiru pamoja na kwenye kiungo, then Fir, Boko na Kibu mbele kabisa. Safari hii Simba walikuwa wanakosa umakini kwenye eneo la mwisho tu, ufanisi mbele ya lango. Wakiunda mashambulizi walikuwa na idadi kubwa ya wachezaji mbele, ukijumlisha Horoya walikuwa wapo wazi eneo la nyuma. Ilikuwa ni Simba wenyewe tu kuweka mpira kwenye nyavu. John Bocco two clear chances anakosa zote. Sadio Kanouté na Mzamiru eneo la kiungo, Chama Isbola wamecheza vizuri sana. Aishi Manula amefanya saves. Baada ya kuingia kwa Boko, Fir na Kibu kuliwafanya Simba kuwa na makali eneo la mbele. Waliweka pressure kwenye mpira na kwa mpinzani waliwafanya Horoya wasiwe comfortable wakati wanashambulia. So game imemalizika na Simba wanapoteza kwa kufunga bao 1-0. By the way, mpira ulikuwa ni mkubwa sana kwa Simba, unakatiliwa pia na ubao tu wa matokeo. Timu ilionekana kucheza vyema zaidi dakika nyingi mchezoni, kuanzia kwenye uporaji mipira, umiliki na hata walipoamua kukimbia walikuwa sawa tu katika mchezo wao wa siku ya leo. Kosa moja kati ya manne limetumika kuharibu siku ya wanasimba. Katika eneo la kukaba mtu na mtu, Inonga alikaba nafasi free header ikaingia wavuni baada ya kumpunguza kiungo mmoja. Simba ilipata kasi sana kwenda mbele. Kiufupi, kipindi cha kwanza timu ilikaba na ilikosa mwendo inapoenda mbele zaidi na kukaa chini kuliruhusu nafuu kwa Horoya. Ingali haikuwa mbinu mbaya sana kwa Simba. Baada ya kufanya mabadiliko, kila kitu kilifika peke yake, kasoro kule mbele tu nafasi zilikoswa. Ebane, ni Boko tu na Mwenyezi Mungu wake, labda haikuwa bahati yake katika siku ya leo. Yule Salif Coulibaly, kila kocha angetamani kuwa na mchezaji wa aina yake. Mlinzi kitasa aliyeokoa juu na chini, amefanya kila kitu. Kwangu mimi anastahili kuwa man of the match wangu katika game ya leo. Aishi Manula wa kimataifa tu, a boy is a star, mikono yake ni star na ina stara fulani hivi kwenye wakati mgumu. Another penalty saved kwenye michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yule Mohamed Kombarsa ni kiungo wa mpira, ana mega upande wowote anaojisikia, just brilliant. Mzamiru ni kama simba katikati ya mbwa mwitu tu, amefika kila eneo na sio muoga kuweka kibuyu inapostahili. Pasi, kasi, nguvu na ubabe ni silaha. Timu imecheza vyema sana tu, ni mgeni tu wa mpira wa Afrika, hataelewa ugumu wa kucheza ugenini barani Afrika. Mkakati wa kila mtu ashinde kwake uendelee. Tukutane weekend pale kwa Mkapa dhidi ya Raja Clubs Casablanca ya Morocco, dhidi ya mnyama Lunyasi Simba, ambaye bila shaka atakuwa akizihitaji zaidi alama tatu za mchezo wake wa nyumbani ili kutengeneza uwiano mzuri zaidi wa kuinogesha safari ya mnyama kwenda katika hatua ya robo fainali ya mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So ukitizama pia Simba imeanza kukosa makosa ya kujirudia ya wakati wa ndugu Chebe. Pia mabeki wanaacha sana hizi nafasi za free header. Kama goli lililofungwa hakuna hata mchezaji aliyeweza kuruka na jamaa katikati ya mazingira yale ya kona. So beki ya Simba ijitathmini sana katika michezo mitano iliyopita. Nadhani mchezo mmoja tu hawajatoboa. Hii sio nzuri kwa timu ya kuwania nusu fainali. Kwa hiyo ukiangalia kuna makosa pia mengi zaidi ambayo yameonekana kuweza kufanyika katika siku ya leo, ambako Lunyasi wanateketea na kufungwa pia katika mchezo ambao walistahili kwa asilimia zaidi ya 70 kuweza kupata matokeo katika mchezo wao dhidi ya Horoya. Ukitizama ni mchezo ambao umekuwa vizuri zaidi kwa Simba Na unaweza ukajiuliza ni kwa nini mnyama ameshindwa kupata matokeo. Nadhani eneo la kwanza ni ufanisi eneo la kiwanja. First half ilikuwa kwa wenyeji, walitumia vyema kufunga hususan kwenye mpango wao wa mipira mingi mirefu na wakafaidika na mipira ya kutenga. Second half mabadiliko ya kiufundi yakawapa nafasi Lunyasi kurudi mchezoni. Sabi ya Boko na Kibu ilikuja kupasua uimara kabisa wa idara ya ulinzi. Yes, bado game 5 kuna madhaifu ya kufanyia kazi kama timu na kuna yale bora kuyaendeleza na kuboresha hususan katika eneo la ufungaji. Nadhani ndio eneo ambalo linapaswa kuweza kufanyiwa kazi zaidi na haraka iwezekanavyo ili iwe faida kwa Lunyasi zaidi. Kimsingi Simba wamecheza vizuri sana mechi ya ugenini licha ya kupoteza kwa bao 1-0. Mimi sikuwa na mashaka juu ya kufungwa kwa Simba na ndio maana nilifanya mahojiano na ofisa habari wa klabu ya Horoya na akalisisitiza hilo. Nilichokuwa na kitazama ni aina gani ya uchezaji wa Simba, namna gani wanacheza katika mechi za away. Horoya sio timu mbaya katika michuano hii, imecheza robo fainali nyingi miaka ya hapa karibuni, sawa na Simba tu. Hivyo Simba alicheza na timu ya daraja lake kabisa. Sasa kwa nini tunawapongeza Simba? Kwa sababu wamecheza vizuri na hata ukitizama player rating, yani uwezo wa kujitoa ndani ya kiwanja kwa wachezaji wa Simba ndio wameongoza pia. Kwa mfano mtazame Sadio Kanouté ana asilimia 5.6 akifuatiwa na Chama mwenye 4.5, Kapombe 4.2, Mohamed Hussein 4.2, akina Onyango pia wamecheza very objective. Binafsi nina imani sasa nafasi ya pili inaweza kuwa ni ya Simba au Horoya, wanapaswa kujiandaa vizuri zaidi kwenye mechi dhidi ya Raja Casablanca. Hongereni sana Lunyasi, Simba mnyama mwituni ambao wameweza kutengeneza tija katika mchezo wa leo na game imemalizika kwa ushindi kwa Horoya na kupoteza kwa Simba. Kanouté amepigwa kadi ya njano ambayo itamfanya kukosa mchezo ujao dhidi ya Simba na Raja Casablanca kwa Mkapa. Kadi hii inamfanya Kanouté kufikisha kadi za njano 5 katika mchezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika na ni rasmi ataukosa mchezo ujao dhidi ya klabu ya soka ya Raja Casablanca. Share na mimi kwenye comment na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.